Bali nende umoja musibala she Webuye West.
Wakaweze kuchukua makasi alafu mheshimiwa ndio huyo, mheshimiwa ndio huyo ameweza.
Joseph Senagala kamabeke wekendagala wakusimewe wapindule.
Mheshimiwa tuko flag off. Mheshimiwa, peana nafasi hapa tafadhali, peana nafasi hapa ili mheshimiwa security nisaidie ili huyu mheshimiwa aweze kuflag. Haya, mheshimiwa sasa ana flag off. Moja, mbili, tatu. Wapi makofi ya Mheshimiwa Lendrix Waswa? Natumai kwamba video na picha ili asongeshe kidogo tafadhali, msonge nyuma.
Nafasi hii kuwashukuru nyinyi wote kwa kufika hapa leo. Siku hii imekuwa ni siku tumekuja kulaunch ofisi yetu officially, na pia tumelaunch ambulance zetu kwa minajili ya watu wa Webuye West. Haya ni mambo niliyoahidi mwaka uliopita nilipokuwa nikitangaza ya kwamba ndawania kiti ya Webuye West, na mojawapo jambo lenye nilisema ndaliweka kipaumbele ni kuanza kushughulikia afya ya watu wetu. Ninafurahia siku ya leo ya kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametuwezesha siku ya leo tume launch ambulance zetu zote mbili ndio zimefika, mbili ziko njiani, na mimi siku ya leo nina furaha sana. So kwa watu wa Webuye nataka kusema asanteni, muendelee kusimama na hii foundation ili endelee kuwasaidia. Zitakuwa zinashughulikia watu wa Webuye West bure, yani it's a free medical that it will be going round by each and every market day, inazunguka ikitibu watu wetu. Na pia kama foundation tumejitolea, tunajua ya kwamba serikali kuu ilitoa bima ya SHA na ikaambia watu ya kwamba wote wakuwe registered na shilingi 300, but sisi kama foundation tumejitolea tutatoa shilingi 200. Hizi ambulance vile zitakuwa zinazunguka kwa masoko, wewe kama ni mwananchi wa Webuye West unaenda pale na shilingi 200, unaenda pale na shilingi 100, sisi tutakuwa tumekulipia shilingi 200, unalipa unakuwa registered. So haya yote itakuwa inafanya matibabu ya bure, hakuna pesa zote zitakuwa zinalipwa. Wakati nilipokuja mwaka uliopita tulikuwa na medical camp, na ile kitu niliona ya kwamba inaathiri sana watu wetu ni magonjwa haya ndogo ndogo. Kuna blood pressure, typhoid, malaria, haya magonjwa ndogo ndogo. Na unajua watu wetu hawana hela. Mara mingi hawa wanaishi kwa shilingi 200. Hii shilingi 200 ni ya kununua chakula. Sasa wana shida ya madawa ama wana shida ya kujijulia ni magonjwa gani inayowasumbua. So hizi ambulance zimekuja kusort hizo problem, na kutokea leo ni furaha kwa watu wa Webuye West, manake mambo ya ugonjwa, mambo za harambee tunaanza kuzisahau tangu kuanzia saa hii hadi 2027 mpaka vile mimi ndakuja acha kiti ya Webuye West, watu watakuwa wanatibiwa matibabu bure. Ndivyo tumeleta hizi ambulance because mara mingi nilipokuwa nikizunguka hapa nikijulisha kwa watu wetu, kina mama zetu, malalamishi mingi nilikuwa nasikia ambapo kina mama zetu wanapoteza maisha kwa sababu ya kutopata matibabu kiharaka. Sasa hizi ambulance zimekuja hapa kusaidia wananchi wetu wa Webuye West. Ikiwa umelemewa mahali popote, hii foundation yetu itatoa ratiba kamili, unapiga namba mahali penye uko, inakuja inakuchukua inakuleta kwa hospitali. Vijana wetu wa bodaboda hawa mara mingi pia wanapata ajali huko barabarani, hawana mtu anaweza kuwakimbilia kiharaka ili awafikishe kwa hospitali kuu. So hizi ambulance ziko hapa kwa minajili ya watu wa Webuye.
Na mimi kama MCA wa Matulo Ward nimewaletea mbunge wa Webuye West come 2027. Sasa nitakana tu embrace Mheshimiwa Joseph Waswa because tumekuwa na challenges mingi kama watu ya Webuye West. Ambulance hizi ni referral. Kama umetumwa Eldoret na una pesa, piga simu, hii ambulance itakuchukua ikupeleke Eldoret. Kama umetumwa Kenyatta Hospital, piga simu, ambulance hii itakuchukua ikupeleke, yaani bila kutoa hata shilingi moja. Hiyo ndio mabadiliko ambayo tunataka tulete Webuye West. Kwa hivyo nyi wote watu wa Webuye West, najua hii ndio bedroom ya Webuye West, Matulo Ward, na tumewakaribisha.